Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wakati huduma za uchunguzi na tiba kwa kutumia dawa za nyuklia zikiongezeka duniani, nchi ina wataalamu watano pekee wenye uwezo wa kutoa matibabu hayo. Akizungumza wakati akifungua mafunzo maalum ya wataalamu wa tiba hiyo kutoka nchi 13 Afrika leo Aprili mosi, mganga mkuu wa serikali Profesa Muhammad Bakar Kambi amesema Tanzania ni miongoni mwa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara ambazo zina wataalamu wachache.
Na ndio maana inakuwa muhimu hao wachache waliopo kuwa mnawaweka pamoja, na ndio moja ya malengo ya mafunzo ya siku 5, kwamba walau wale wataalamu walioko Afrika waweze kukaa pamoja na kubadilishana mawazo na kuona kitu gani kinaweza kufanyika. Niseme tu sisi kama Tanzania, baada ya kuliona hilo la upungufu wa wataalamu hao ambao ni muhimu katika tiba ya saratani, lakini pia katika uchunguzi ambao unatumia mionzi, kwa mfano CT scan, MRI, unahitaji hao wataalamu wawepo. Tuko kwenye taratibu za kumalizia kuanzisha mafunzo kwa ngazi ya degree ya Masters, Master of Science degree pale kwenye chuo chetu cha Muhimbili MUHAS. Na matarajio yetu ni kwamba yote yakienda vizuri, kwa mwaka wa fedha wa 2020-2021 tutaanza mafunzo hayo ili tuweze kuwa tunawatrain wanafunzi wa Tanzania na nje ya Tanzania kwenye hii fani ambayo inahitajika. Kama nilivyosema awali, ni tatizo dunia nzima kwamba hawa wataalamu upatikanaji wao ni mdogo.
Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya sayansi ya Ocean Road ORCI Dr. Julius Mwaiselage amesema uchunguzi huo hufanywa kugundua ufanyaji kazi wa kiungo organ, wakati x-ray yenyewe inaangalia umbile la kiungo. Hivyo ni tiba muhimu katika kuangalia kusambaa kwa saratani mwilini hata kama kiungo bado hakijaathirika umbile lake.
Shirika la Nguvu za Atomic Duniani IAEA imeandaa mafunzo ya wataalamu wa afya ambao wana kada tunasema wa fizikia tiba au medical physicist katika kuwajengea uwezo wa jinsi ya kutumia kwa njia bora na sahihi hizi mashine katika huduma ya nuclear medicine. Huduma ya nuclear medicine kwa Kiswahili rahisi mtu aweze kuelewa ni huduma ya uchunguzi na tiba kwa kutumia dawa ya nuclear. Kama unavyojua katika huduma za saratani hasa hapa kwetu Ocean Road sana tunatumia mashine za mionzi. Huku kuna huduma hii ya nuclear medicine ambapo wataalamu akiwepo mgonjwa anawekewa dawa ya nuclear kwenye mshipa wake wa damu, na kama anaenda kwa ajili ya uchunguzi, baada ya kuwekewa dawa kwenye mshipa wa damu, na tunakuwa tumelenga kiungo fulani kwa ajili ya kukichunguza, anapewa kwenye mashine maalum ambayo ni gamma camera kwa ajili ya kuchunguza, kupata picha, kuona kama saratani imesambaa kiasi gani. Sasa ni muhimu sana utoaji wa dawa pamoja na uchunguzi katika hizi mashine uweze kutolewa kwa njia sahihi sana, kwa sababu kama unavyojua mionzi ni mizuri katika kutoa tiba, lakini sio salama kama mtu itatumika bila njia ikawa sahihi. Na ndio maana wataalamu kutoka nchi 13 za Afrika wanakutana hapa kwa wiki nzima hii kwa ajili ya kujengewa uwezo wa njia sahihi na bora zaidi katika uchunguzi na tiba kwa kutumia mashine za nuclear medicine au dawa za nuclear ya tiba. Kwa ndio tuko hapa, tunatumaini yatakuwa mafunzo mazuri zaidi kuweza kuboresha. Hapa nchini ni hospitali ya Kwetu Ocean Road tu.
Material in order to check that the equipment is working properly, because the idea and the purpose of quality controls and the role of medical physicists is to make sure that this equipment provides good images, so good diagnostic images, while giving to the patient as low as possible radiation dose.
Wataalamu wa uchunguzi na tiba kwa kutumia dawa za nyuklia kutoka nchi 13 barani Afrika wameanza kupewa mafunzo katika taasisi ya saratani Ocean Road ORCI yatakayosaidia kuwajenga uwezo wa matumizi bora na sahihi ya mashine mpya ya tiba hiyo ijulikanayo kama gamma camera. Nchi zinazoshiriki mafunzo hayo ni pamoja na Kenya, Tanzania, Sudani, Ghana, Sierra Leone, Afrika Kusini, Zambia, Zimbabwe, Nigeria, Algeria, Misri, Morocco na Senegal.